Rehema Mtakatifu, angalia mahali popote watu wako walikuwa wamefungiwa. Umesema wewe mwenyewe ulishuka wakati watu wako walipokubali kutubu, waliungama dhambi zao kwa sababu walikuwa wamejishikanisha na miungu za kwao. Ulikubali Baba waziwachilie, na walipokubali kutubu na kuungama dhambi zao, Baba ulishuka, na uliposhuka Mtakatifu, mahali walifungiwa na milango ya chuma na milango ya shaba, Baba ilianguka. Baba, katika jina la Yesu, kila majina na kila maroho, kila miungu ambayo Baba ilikuwa imekamata watu wako, ninavunja madhabahu zao, ninateketeza madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninanena amani kwa ajili ya maisha yao, nanena amani kwa ajili ya mashule yetu, nanena amani kwa ajili ya kaunti yetu, nanena amani kwa ajili ya Kenya na Afrika na ulimwengu wote katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa nyumba yako, pokea uponyaji wa ndoa yako, pokea uponyaji wa shule yako, pokea uponyaji wa kazi yako, pokea uponyaji wa shamba yako, pokea uponyaji baba naona Banton Maika, pokea uponyaji wa ploti yako, ploti ambayo ziko na furugu iliuzwa mara tatu, right on Tabinia. Baba, ukasimame kwa hiyo kesi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya uponyaji wale wanapona kutoka mahospitalini, wale wanapona kutoka manyumbani, wale wanapona hata wakiwa safarini, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya makanisa yote ya ulimwengu wote. Baba, ukashuke na ukatende makuu, ukafungue watu wako na kuwabariki. Tunakupatia heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba, amen.